Kuna faida kwenye kila changamoto unayopitia. Neema alitoka kazini akiwa mwenye hali ya kuchanganyikiwa sana kutokana na changamoto na matatizo aliyopitia alipokuwa kazini siku hiyo. Hivyo Neema aliamua kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa bibi yake na ili aweze kumweleza yale yote yaliyompata. Alivyofika nyumbani kwa bibi yake akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa na kukosa utulivu kabisa, alimsalimia bibi yake na kuanza kumweleza yale yaliyompata. Neema akiwa katika hali ya kukosa utulivu, alizidi kukata tamaa na kuona ya kwamba changamoto hizo alizozipata ya kwamba zitaweza kumpelekea kupata matatizo makubwa huko kazini. Bibi yake alimtazama na kumsihi atulie. Baada ya muda kidogo, Bibi Neema alimuita tena Neema kule jikoni na kumwomba atazame. Bibi Neema alichukua masufuria matatu aliyoyatia maji na kisha akawasha majiko matatu na kuyabandika masufuria yale pale jikoni. Kisha alichukua mayai, karoti na mbegu za kahawa. Kwenye sufuria la kwanza aliweka karoti, sufuria la pili aliweka mayai na sufuria la tatu aliweka zile mbegu za kahawa. Kisha akaacha kila sufuria liendelee kuchemka likiwa pamoja na vile alivyoviweka. Bibi Neema alizidi kumsihi Neema kutazama nini kitatokea baada ya kuchemsha kwa muda mrefu vitu alivyokuwa amebandika. Baada ya muda, alivyoona ya kwamba muda umetosha, aliamua kuzima majiko yale na kisha akaamua kuchukua sufuria la kwanza lililokuwa na karoti na kisha akakuta sufuria lile limetengeneza mchuzi wa karoti mzuri na kisha akauweka kwenye bakuli. Sufuria la pili alilolitazama aliyakuta yale mayai, aliyatoa kwenye sufuria na kuyaweka pembeni. Baadaye alitazama sufuria la tatu, alikuta zile mbegu za kahawa zimetengeneza kahawa nzuri au chai nzuri. Kisha alimuita Neema na kumsihi atazame. Akamwambia, Neema, tazama, unaona nini? Neema alisema, ninaona karoti, mayai pamoja na chai nzuri ya kahawa. Akamwambia, sasa fikiri kwa kina, tazama hivi vitu vilikuwaje? Neema alitazama, lakini kwa kuwa alikuwa katika hali ya kuendelea kukosa utulivu, alishindwa kuona kwa kina. Hivyo bibi yake alimwambia, tazama karoti hizi tuliziweka kwenye maji zikiwa ni ngumu na zenye nguvu, lakini baada ya kuchemshwa kwenye maji zimebadilika na zimekuwa laini na dhaifu sana. Akamwambia, tazama mayai haya tuliyaweka kwenye maji yakiwa katika hali ambapo yalikuwa ni malaini sana kwa ndani, yalikuwa na majimaji, na kwa nje kulikuwa na gamba yake ambayo ni ngumu ikitunza yale majimaji ya ndani. Lakini baada ya kuchemshwa mayai haya kwa ndani yamekuwa yamebadilika na kuwa magumu, na pia ganda lake limebaki katika hali ile ile. Lakini mbegu za kahawa zimekuwa tofauti. Baada ya kuzichemsha, mbegu hizi zimebadilisha yale maji na kufanya maji yale kutoa kahawa nzuri. Neema aliendelea kumsikiliza bibi yake. Kisha bibi yake akamwambia ya kwamba vyote vitatu vilipita katika changamoto inayofanana. Karoti, mayai pamoja na mbegu za kahawa, vyote vilipita kwenye dhiki ile ile ya kuchemshwa kwenye maji, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Hivyo hivyo hata wewe unapokutana na changamoto, inategemea unaichukuliaje ile changamoto. Je, unakubali kubadilishwa kama karoti kutoka katika hali ya kuwa ngumu na yenye nguvu na kisha kuwa dhaifu, Au unakubali kubadilishwa kama mayai kutoka katika hali ya ulaini na kubadilika kuwa mgumu, au unakubali kuibadilisha ile changamoto yenyewe na kutoa kitu kizuri zaidi? Neema aliendelea kutafakari kwa kina pasipo kuwa ameelewa vyema, lakini bibi yake aliendelea kumwambia, tazama, ni katika mtazamo wako tu ndipo unaweza kutambua ya kwamba unapopata changamoto unayo hiari ya kuchagua uwe na mtazamo upi: mtazamo wa karoti, mtazamo wa mayai au mtazamo wa mbegu za kahawa. Neema alitulia, naye akaelewa sasa, akamwambia bibi, sasa nimeelewa, asante sana. Alimkumbatia bibi yake kwa furaha, akasema, ninachagua kuwa kama mbegu za kahawa. Pindi nitakapoziona changamoto zangu, ndivyo nitakapozibadilisha na kuwa fursa. Basi bibi yake alifurahi. Neema alianza kuzitazama changamoto zake kwa mtizamo mpya kabisa, na kisha akaamua katika kila changamoto kuibadilisha na kuwa fursa. Alirudi kazini akiwa mwenye nguvu sana, na hivyo alivyofika kazini hakuwa tena katika hali ya kuchanganyikiwa, bali aliamua kubadilisha hasira yake na hali yake ya kuchanganyikiwa kumpa nguvu zaidi ya kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi zaidi, na hivyo kumfanya kuwa na matokeo bora zaidi katika kazi yake kuliko ilivyokuwa hapo awali. Sisi pia kama Neema alivyoamua kubadili hasira yake kuwa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii na kupata matokeo mazuri, tunao uwezo wa kuamua kutazama changamoto zetu na hivyo kuitumia ile nguvu ya ndani ambayo huwa tunaipata pindi tunapopata changamoto kufanya jambo jema zaidi au kufanya jambo zuri zaidi, ili katika changamoto ile tuweze kupata faida inayotokana na changamoto hiyo, na sio kukubali changamoto tunazozipata ziweze kutudhoofisha kama zilivyodhoofishwa karoti, au kuweza kubadilisha utu wetu wa ndani kama ambavyo yalivyobadilishwa mayai, bali tuna kila sababu ya kuzibadilisha zile changamoto na kuwa kitu kizuri chenye faida kwa ajili yetu na kwa ajili ya jamii nzima. Mungu atubariki na kutulinda. Mungu atujalie moyo wa hekima wa kuweza kutambua fursa zilizopo katika kila changamoto ambayo tunaipitia. Nikutakie amani na salama.